Kama nakumbuka, wewe mwenyewe tunakumbushana. Tukikutana na siku ya kwanza kabisa kukutana naye, mimi nikawa natoka chuo, yeye anaingia getini pale. Alikuwa yuko very smart. Na nikawa nimeappreciate, brother, you are very smart.
Ya hapo ndipo tulipokutania wakati yeye, mimi nilikuwa nachukua bachelor ya education ama shahada ya ualimu, wakati yeye mwenzangu Noah akiwa anachukua shahada ya uuguzi. Hapo ndipo tulipokutania chuo cha St. John's kwa mara ya kwanza kabisa.
Kadri siku zinazozidi kwenda ndo tukaanza kufahamiana zaidi, kubadilishana mawazo hapa na pale, kujuana, kufahamiana na pia kuanza kudokezana kwamba unafanya kitu gani kwa sasa ambayo na masomo. Akanielekeza biashara yake, nikamwelekeza biashara yangu, lakini biashara yake ilikuwa na tija sana. Nikaona biashara yake ni nzuri kupita maelezo. Nikamwambia brother, mimi nataka hii biashara.
Tukasema basi sasa hii inatubidi tufanye namna gani tuipe biashara yetu heshima, tuifanye biashara yetu ipate thamani. Sasa katika kuumiza hayo kujiuliza maswali na kuendelea kufikiria namna mbalimbali, ndio tukasema basi tuendelee kujiongeza kuwa very smart. Ndipo tukaanza kuvaa muonekano kama ambao watu wamekuwa wakiona tuko nao. Sasa baada tulivyokuwa tukienda tukienda, basi watu wakatuzoea hivi, ndio imekuwa kama hivi. Sasa hii imekuwa pia ni fursa kwetu, kwa sababu imekuwa itusaidia watu waendelee kuiamini biashara yetu, lakini watu pia waendelee kutupenda, watu waendelee kutufurahia, watu waendelee kutuamini.
Nakutana na wazee ambao labda ni wateja wako ambao unafanya nao biashara, lakini pia ni wale ambao mkutana nao katika mizunguko yako. Wakikuna tu basi unakuta inakuwa rahisi kusaidika. Basi unakuta jina langu vipi Mr. Perfume, unasemaje? Kuna nini hapa? Kwa hiyo kwa staili hiyo hapo imekuwa rahisi sana kusaidika na vitu fulani ambavyo vya kijamii wanatusaidia kwa haraka sana kutokana na huo maarufu tulio nao.
Umetupa maarifa ya kijamii, umetufanya tujengeke kimawazo, kiimani, kimaisha pia, lakini pia hata namna ya kuweza kuyajua maisha na kujua watu pia. Kwa sababu hii kazi inakutana na kila aina ya watu, na hii imekuwa ndio nguzo yetu ya sisi kuendelea kuwa pamoja, upendo, amani, furaha, kwa kweli, kwa wazi. So tunajivunia sana kwa hicho kitu.
Kwa sababu ukiangalia kwa namna moja na nyingine tunakutana kwa siku ni takriban zaidi ya watu 500. Sio kukutana, ni watu ambao tunazungumza nao ni zaidi ya watu 500. Kwa sasa kama zaidi ya watu 500, maanisha kwamba kila mtu ana tabia yake tofauti tofauti tofauti. Kwa sasa kwa namna, kwa mantiki hiyo, kwa tukikutana na changamoto fulani fulani, tukiwa tumekutana sasa pamoja tunatembea, tunaelekezana bwana, sawa, lakini hili takiwa hivi, hivi takiwa hivi, takiwa hivi. Kwa hiyo imekuwa inatusaidia sana kufanya urafiki wetu uwe bora na imara zaidi.
Tumekuwa sio marafiki sasa, tumekuwa ni ndugu, kwa sababu tumekuwa tukishare vitu vingi sana. Yaani tumeenda hatua mbele kidogo, kwa sababu hata ukiangalia nikiwa na jambo langu na jambo lake. Kwa hiyo ni hii biashara imefanya tuwe ndugu. So tunajivunia sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo ninacho tu wasiri vijana wasichague kazi, wafanye kila kazi. Anza na chochote kile, usisubiri uwe mtaji mkubwa wewe ule nao, anza kidogo kidogo. Kwa sababu biashara ni kama vile mtoto, unaanza kidogo kidogo, unakuwa, mwisho wa siku unakuja. Lakini kusema anzie pakubwa sio rahisi.
Kwa hiyo changamoto zetu tuzibadilisha, tunaziita hatua, kwamba tukiona kuna hali fulani imekaa sehemu fulani, tunajua kabisa kwamba ni hatua, tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Uzuri wa changamoto, changamoto ya kwanza ni wewe mwenyewe. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Hizi zingine zote ni rahisi kuziweza kushughulika nazo. Changamoto zipo kwa sababu mnakutana na watu, unajua biashara inakutana na watu, changamoto hazikosekani. Mwingine anakupa kauli ngumu kidogo, kauli ambayo si rafiki sana. Sasa kwa sababu unajua wewe ni mfanyabiashara, lazima uweze kuendana naye.
Kwa malengo makubwa sana, tunatamani kwamba tunafikiri tunaelekea, tuko katika mikakati tufungue sasa ofisi sasa,
Yaani hii ndio biashara ambayo tunaitazama kwa macho yote, na ndio biashara ambayo tumeipa nguvu kubwa sana. Lakini pia imetusaidia vitu vingi, kuweza kujikimu wenyewe, kusaidia ndugu, lakini pia sio hapo tu, imetusaidia pia tumepata kununua usafiri wetu, tumepata bajaji nzuri ya kutembelea.
kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba mtu anayefanya biashara za namna hii ni watu ambao labda hawana elimu kabisa, lakini sisi tumetoka huko.
Haijalishi una elimu ya kiwango gani, unaweza ukafanya kazi ya aina yoyote ile, kwa sababu elimu isiwe ukuta ama kizuizi cha wewe kufanya kushindwa kuendea fursa kwa kujua kwamba labda nikifanya kazi hii labda nitashusha kiwango changu cha elimu. Hapana. Na ndio elimu yenyewe kwamba unachukua kitu cha chini unakipa thamani.
Kuna baadhi ya mavazi kiuhalisia ni mavazi ya kila siku ambayo nimeyaweka kama ya emergency, kwamba haya mavazi kama nguo 3, 4, 5 ambazo hizi hapa hazitaki maandalizi makubwa sana. Yaani hizo dakika mbili hata kama mtu akinipigia simu mteja kwamba bwana uko wapi, naomba nikutane, nikuchukua na kuzivaa tu. Hahitaji maandalizi makubwa sana. Ila kuna wakati nataka labda leo nitoke tofauti kidogo. Sasa unakuta kichwani naanza kana taswira labda ya mavazi labda aina mbili. Sasa hapo nikiwa niko chumbani I say inanichukulia muda sana. Naweza nikavaa, nikamaliza, nikabadilisha tena nikavua.
Nikavaa tena, nikabadilisha tena, nikavua. Na sasa labda wiki ile nitatamani niuze perfume kadhaa. Ni malengo ambayo najiwekea. Baada ya hapo nikisha kwenye boxi naliweka, nimeitenga sehemu fulani, na kwa nimeshaandaa tena pia nguo zangu ambazo najua hizi nitazivaa. Kwa hiyo basi kwa mazingira hayo nikishamaliza kuweka perfume, nimeshaweza kuvaa na zipakia kwenye begi, nikishapaki kwenye begi, basi nafikiri ndio safari ya kuanzia. Nafikiri kutana na mwenzangu, basi inakuwa ni furaha tu. Kutana kicheko, kutafuta mtani, tutataniaga, basi siku inakuwa njema sana.
Nikishaandaa mzigo wangu pale, nishaupanga vizuri mzigo vizuri kabisa, hapo nakuja tena naanza kuandaa mavazi ya siku ambayo nitavaa siku hiyo, kuanzia kofia, tai, koti zuri nini mpaka viatu, kila kitu. Baada ya hapo nakuwa ready kwa ajili ya kuondoka, na hesabu perfume zangu zipo ngapi pale, na kila kitu kipo clear, then niko tayari kwa ajili ya kwenda kuhudumia wateja wangu.
Wateja wetu wakubwa au wakuu ni kila mtu anayetumia perfume. Hao ndio wateja wetu.
Lakini hasa hasa ni wale ambao wa maofisini, hawa ndio walikuwa wateja wetu wakubwa sana, kwa sababu unajua tena na watu hao ofisini, wanafunzi wa vyuo vikuu, hao ndio wateja wetu wakubwa sana.
Achana majina yetu ya kwenye nani, ya kwenye vyeti. Jina letu maarufu sana ni Mr. Perfume. Kwa hiyo tukipita njiani tutasikia Mr. Perfume, kwa tunajua kabisa kwamba okay, ni mteja wetu huyu.
Hii biashara yetu soko ni popote pale. Mfano tukiwa tunatembea barabarani kama humu, kuna mwingine anakuja anasimama, au kwa sababu tunashukuru Mungu tushafahamika, utakuta hata ukiwa barabarani mtu anakuita unauza. Lakini target kubwa tukiwa tunaenda kwenye eneo maalum, tunaenda kama maeneo ya vioni, lakini pia kwa maeneo kwa majira ya mchana, hata wakati mwingine hata jioni. Lakini tukiwa kwa mtaani mara nyingi huwa tunapenda kujikita zaidi kwenye maeneo ya haya starehe haya.
Matarajio yetu na maono yetu ni mafanikio makubwa sana, kwamba tunatamani na sisi tumeshaona wenzetu waliofanikiwa wanasaidia wengine. Kwa na sisi natamani kwamba na sisi baadaye huko mbele tufike hatua na sisi tuwanyanyue watu wengine.
Kweli mavazi yao yanaridhisha, wako vizuri kiukweli, wanahamasisha watu, tofauti na wengine unakuta wako rafu kwao, yani mtu unaogopa hata kuchukua huduma zao kutokana na the way jinsi walivyo, lakini ukiwaangalia wao wenyewe pia wako watanashati, kiukweli wanavutia.
Nimeipenda hii, haina harufu kali, inanukia vizuri. Nikiishiwa perfume yangu natafuta, nawapigia simu, wananiletea sehemu niliyopo, napata bidhaa zao, hivyo.